Nimewataka mechi ya kuanzia baada ya tarehe 8 mwezi huu, mechi zote zitakazochezwa Uwanja wa Taifa tutatumia electronic ticketing. Mechi hizi tatu ndio mechi za mwisho za kutumia tiketi za kawaida. Baada ya mechi hizi tutaanza kutumia electronic ticketing.
Nimefika katika uwanja wa Taifa kwenye mechi ya Simba na Ndanda na kukuta tiketi zikiuzwa kwa mtindo ule ule wa zamani. Kujiridhisha zaidi, nikazungumza na baadhi ya mashabiki walionunua tiketi hizo.
Nimenunua tu tiketi za kawaida, sio za electronic.
Na serikali juzi ilitangaza kwamba watu waanze kununua tiketi za kielektroniki. Ulijaribu kufuata mfumo huo ukashindikana, ndio maana ukaja kununua ya kawaida, ama ilikuwaje?
Mpaka sasa hivi bwana hatujajua kinachoendelea kwa sababu tiketi ambazo zinauzwa ni hizi na za mfumo ule bado hatujajua kwamba zishatoka ama la. Na ingekuwa zishatoka singekuwa zinauzwa. Sasa tiketi ambazo zipo ndo hizi za kawaida, sio za electronic.
Nimenunua tiketi za kawaida tu kama zile siku zote tunazonunua. Nimekuja hapa nimenunua tiketi sio za electronic, ile za kawaida tu. Kwa maana hii ni hali ya kawaida toka siku zile na mpaka sasa hivi.
Serikali itangaza zianze kuuzwa tiketi za kielektroniki. Ulijaribu kununua kwa elektroniki ukashindwa, ndio maana umekuja kununua za kawaida, ama?
Kweli serikali itangaza zitauzwa tiketi za namna hiyo, lakini mimi sijawahi kujaribu kununua. Nidhani labda nikija hapa nitakuta utaratibu ushaanza, nikakuta utaratibu wa kawaida tu siku zote.
Nilitegemea nitakuta tiketi za elektroniki, lakini nimekuja hapa nimekuta tiketi za kawaida, ikabidi ninunue hizo hizo.
Ukiwa kama shabiki, unafikiri mfumo upi wewe ungeupendelea utumike? Tiketi hizi za kuuzwa kwenye magari ama za kielektroniki?
Nikiwa kama shabiki ningependelea mfumo wa tiketi za elektroniki, ndio zingekuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu unaweza ukanunua hata nyumbani ukaja ukaingia tu moja kwa moja mpirani.
Ya kawaida sio electronic. Na vile vile serikali itaturahisishia kama zikiuza tiketi za elektroniki ili kupunguza uhalifu na kuzichangia klabu zetu za Simba na Yanga na klabu zingine ambazo zisizokuwa na mashabiki kuzichangia vile vile.
Mimi naona angetumia huo mfumo wa electronic ingekuwa vizuri zaidi. Kwa sababu hizi hapa sometimes unaweza labda ukauziwa tiketi fake ikawa ndio hivyo.
Mfumo wa tiketi za kielektroniki ulikuwa uanze Machi mosi mwaka huu, lakini TFF ikaomba usogezwe mbele hadi Machi 8.
Sasa nawataka TFF wasimamie vizuri zoezi la uuzaji wa tiketi, na safari hii tutafuatilia na kukagua wenyewe kuhakikisha mapato ya kweli yanapatikana kutokana na uuzaji wa tiketi. Hatutaendelea kuvumilia hujuma au uzembe wa aina yoyote kwenye mauzo ya tiketi.
Jitihada za kupata uongozi wa TFF kufafanua jambo hilo zimegonga mwamba. Boniface Wambura, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, amesema kuwa msemaji wa jambo hilo ni katibu mkuu wa TFF Celestine Mwesigwa. Naye katibu Mwesigwa hakupokea simu na hata alipotumiwa ujumbe mfupi alijibu yupo kwenye mkutano, majibu ambayo amekuwa akiyajibu tangu Jumatatu ya wiki hii. Tiketi za kielektroniki zilianza kutumika mwaka 2014, lakini baadaye zikasimamishwa kwa madai ya kasoro, lakini mwaka mzima wa 2015 umepita bila kasoro hizo kushughulikiwa. Februari mwaka huu, akizungumza na vyama vya michezo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliagiza kuanza kutumika kwa tiketi za kielektroniki, na Machi 4 Wizara ya Michezo ikatoa tamko la Machi 8, lakini mpaka sasa TFF bado inasuasua. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.